Dionis Kiria, mimi natoka Yombo Vituka. Ni mara ya kwanza kuingia hapa ibada ya Jumapili. Napenda kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyomwinua mtumishi wake Flora Nabii, kwani siku ya Jumatatu binti yetu alitoweka nyumbani alfajiri kwa hali ya kutatanisha. Huyu binti aliugua karibu miaka 5, hajatoka, hajaenda mahali popote, lakini siku ya Jumatatu asubuhi akatoka na hatukujua ameelekea wapi, na tulianza kupigiana ndugu habari kuwapelekea huko waliko, na kuna shemeji yangu ambaye anakaa hapa Tegeta ambaye tulipompa habari kwamba binti amepotea alisikitika sana. Alichokumbuka alikuwa na picha yake, akaja nayo hapa akampatia nabii, na nabii alipoitazama tu akasema mtoto huyo amechukuliwa na wachawi na wamemweka masokoni. Kwa hiyo nenda waambie tu waende sokoni la katikati Tandika na watampata. Kwa kweli jinsi ambavyo tulikuwa tumehangaika, tulikuwa tuna jinsi hatujui tufanye nini, lakini Mungu alivyokuwa mkubwa na alivyomtumia mtumishi wake, tuliona ajabu kwamba mtoto ni kweli alikuwa amechukuliwa, alikuwa hana fahamu yoyote, na hata Jumatano tulipomleta hapa alikuwa hana sura, hatuioni, hatumtambui bado, na yeye mwenyewe alikuwa hana mawasiliano na sisi. Tulikuwa tunashika tu kwa nguvu kama vile tumeshika kichaa fulani, na watumishi wapo walitusaidia kumleta mbele, lakini nabii alipomwekea mkono tu ndipo sura iliporudi na akaanza kuchangamka
Wapendwa, kama ulivyomsikia baba, huyu mtoto alikuja mama yake mdogo, nikamwambia nendeni Tandika soko la kati utamkuta pale, na mtu alikuwa amepotea, unashangaa umejuaje? Nikamwambia mkifika mtamkuta na jinsi alivyovaa. Kweli wakamkuta. Tena ilikuwa ni muda wa saa 10 jioni. Aliomba watu waliokuwa wamemtangulia, akamwambia naomba, sisi tumepotolewa mtoto, naomba nimuone nabii aweze kumtabiria. Nikamwambia mama, nenda Tandika soko la kati, binti mtamkuta. Akasema nabii amepotea, ameelekea chumbani tu. Nikamwambia fanya kama nilivyokuambia. Mimi ni mtu ambaye naonyeshwa, naona live. Kwa kweli kuomba watu wanaomba, ila ishu kuona. Amen. Unamsontea mtu mpaka alipo. Mimi sasa kufika Tandika tu nimekuja Dar es Salaam hii. Lakini nimejuaje kama Tandika kuna soko la kati? Ni Mungu anayetenda.
na kuona kwake. Na kwa kuwa hatukuwa na chochote cha kumpa nabii wa Mungu, mama yake alisema huyu mtoto wetu ujuzi wake ni kufuma vitambaa, na kwa kipindi cha miaka 5 hajafanya hiyo kazi wala chochote. Mama akasema basi ukumbusho atakapokuwa nabii anaomba tumpatie shuka tu ambayo ni kazi ya mkono wa binti yetu, aweze kukumbuka kwa hiyo.
Aliye Mungu mtoto anapatikana. Na saa 10 kweli aliniambia nabii kasema, na mimi nikaamini maneno, nikatenda kama baba, nikamtuma yuko aende sokoni, na hakika alipofika baba na mtoto.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Naomba mama, baba, mgeuke kupeleka zawadi kwa mtumishi wa Mungu Nabii Flora. Shangilie Bwana kwa makofi mazito sana. Nimesema kabisa kama kuna ushuhuda umekugusa unaweza kujiambatanisha nao. Jina la Bwana libarikiwe.
Baraka pale alipotoa. Tazama Mungu ameleta funga na kuomba. Lakini Bwana walipofika hapa, ni wewe Mungu uliniambia wapi waende Tandika soko la kati, na binti utamkuta tena amevaa sketi ya blausi na ya kitenge. Ndipo walipomkuta kama Bwana ulivyonifunulia. Hakika Mungu, jina lako litukuzwe na kuinua wewe na kusema asante. Sifa na utukufu ni zako Bwana. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Sio mimi ninayetenda haya, bali Moshi, lakini hawakupata majibu. Kuomba sio tatizo, kila mtu anaomba, ishu ni kuona kabisa. Sikwambie mtu. Na nabii sio jina, nabii sio ujiko, nabii ni kuwa na macho ya kiroho. Kuota ndoto sio unabii. Kila mtu ndoto anaziota tu. Je, ishu mtu akipotea unaweza kutambua liko? Ndicho hicho kinachotembea hapa ambacho dunia inashangaa, ulimwengu unataharuki, wanasema haya ni mambo gani? Gari kidogo nasontoa mpaka sehemu ilipo gari. Mtoto akipotea unaambiwa mpaka alipo mtoto. Kwa kweli ni Bwana wala si mwanadamu, wala mimi kipawa hichi sikusomea, ni Mungu Mwenyezi. Baba, mpe neema mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo. Wabariki, mbariki na mchungaji, endelea kuwabariki wote, familia nzima wana furaha kubwa ya kumpata mtoto wao mpendwa, dada Vicky au Victoria. Dada Victoria. Amen. Mbarikiwe.
Niguse,